Gani inakuwa katika mazingira haya? Ni kwa sababu yapo maji aina moja ambayo yanaweza yakawa suluhisho juu ya mambo hayo. Pombe sio suluhisho la kiu ambayo unakuwa nayo. Yaani ulevi haukatwi kwa kunywa pombe, bali Yesu ana uwezo wa kuzuia akatunza fedha yako ambayo kila wakati unapoteza kwenye pombe ambayo wakati mwingine ni kali, lakini ndio kiu. Utafanyeje? Imekukamata, ni lazima uende, kwa sababu kiu inapokuja, yani ni lazima unywe maji, hauna namna ya kukwepa. Ni nani anaweza kukutoa katika hayo? Tunakwenda kusoma katika kitabu kile cha Injili ya Yohana ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 19. Yesu anazungumza aina ya maji anayatoa ambaye anaweza akakata kiu hizo za aina zote ambazo unazifahamu, kiu za kitabia ambazo zimekugombanisha na ndugu, kiu za kitabia ambazo zimekutenga na wazazi, kiu za kitabia ambazo zimeharibu hata maisha yako. Tusome sura ya 4, sura ya 4 ya kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana ile sura ya 4 mstari kuanzia wa 4. Unajua Biblia inasema hivi ya kwamba naye alikuwa hana, anasema kwamba naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria, katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi hivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, na mimi ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, una kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, nipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Sasa tuanzie hapa. Unajua tunapofika hapa inaanza kutuonyesha tabia ambayo yule mwanamke alikuwa nayo. Mwanamke ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasumbuliwa na kiu zote za aina mbili. Kwanza, kiu ya maji ndio iliyomfanya aende pale kisimani. Lakini kiu ya pili, unapoendelea kusoma Biblia mpaka mstari wa 19, inazungumza ya kwamba alikuwa na kiu ya ukahaba. Yaani maisha yake alikuwa amekaa katika namna ambayo hawezi kuishi bila kuchukua mume wa mtu. Ile kiu ilikuwa inamsumbua, na Yesu alikuwa ameshafahamu kwamba kiu inamsumbua. Sasa utaratibu ulikuwa sio kawaida Yesu kukatiza pale kwa sababu ya aina ya kabila aliyokuwa anaonekana analo. Lakini jua kwamba Yesu habagui, na ndio maana hata hapa ulipo Yesu amekuja kukuambia habari za maji yaliyo hai. Wakati wanaendelea sasa, sikiliza hapo vizuri. Wakati wanaendelea na maongezi, Yesu akaanza sasa kumfahamisha mwanamke kwamba niko na maji zaidi ya haya uliyoyazoea, na maji hayo yanahusiana na kukata kiu ya dhambi inayomtesa mwanadamu. Ni wazi ambapo kuna wakati wewe unatamani kuacha pombe lakini unashindwa. Ukweli unaujua kwenye maisha yako. Kuna wakati unatamani, kuna tabia kwamba hivi mimi kweli nawezaje kuishi hivi, mbona haya ni mateso? Lakini kwa sababu ni kiu ipo ndani, unakuwa huna namna ya kufanya. Lakini zimekuja habari za maji ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareth. Anamwambiaje mwanamke? Sikia anamwambia mwanamke, anamwambiaje ya kwamba unajua yeyote anayekunywa maji haya ya kawaida uliyoyazoea, uhai masafi, anatuliza kiu ya nje. Sasa kuna kiu ya dhambi haikatwi kwa maji, kwa pombe, wala kwa chochote. Anamwambia sasa, nitakayempa yale maji yanayotoka kwangu yatakuwa kama chemichemi inayobubujika ndani ya moyo wa mtu, ambapo hawezi kuona kiu tena.